Wakenya wengi hupenda kuendesha gari lililo safi wasijue lilivyooshwa. Kazi hii ya uoshaji magari ikikumbatiwa na vijana wengi kwa umaarufu wake. Katika kaunti ya Machakos, wengi wanakiri kuwa kazi hii imewapa matumaini mapya na kuwawezesha kujiepusha na maovu.
Hii kazi inaweza nisaidia nikipata pesa ni invest, niwe na kazi yangu baadaye nijiajiri.
Wakiwa wamefanya kazi hii kwa muda wa miaka kadhaa sasa, wanatuelezea manufaa ambayo wameweza kupata, sio kuelimisha watoto wao, kulinda familia zao na mengineyo.
Hii kazi ya car wash imenisaidia kulinda familia yangu, kusomesha wadogo wangu. Ni mzuri, siwezi sema ni mbaya.
Huku visa vya kesi za utumiaji mihadarati pamoja na kesi za uhalifu zikiendelea kuripotiwa kila ujao, vijana hawa ni dhihirisho tosha kwamba Wakenya wanaweza kujiingiza katika shughuli za kuwapa riziki na kuepukana na uhalifu.
Kazi ya car wash, kuna car wash mingi sana hapa Kenya zinatafuta vijana wa kuajiri kwa sababu hawajatosha. Kwa hivyo kama una kazi tafuta car wash, ukienda waambiwa kuna nafasi, enda kwa ingine utapata nafasi. Ni mzuri, tafadhali tuache ile kazi yenye tunafanya pale kwa kijiji mbaya ya kuiba zile mali za watu, sio vizuri, tafuta mali yako.
Ya kuladalada akifanya uhalifu haingie car wash. Car wash pia ni kazi, kuna pesa watu wanalipwa, sio vile watu wanathinki kazi ya car wash haina pesa, iko na pesa sana.
Kazi siyo hii pekee, bali kuna kazi nyinginezo ambazo wanashauri kwamba unaweza kujihusisha nazo kulingana na mapendeleo yako.
Kazi ni nyingi, sio lazima mtu afanye ya car wash. Unajua kila mtu ako na passion zake na mambo zake na mapenzi yake. So ile kitu ningetaka kuambia vijana wenzangu ni wajiepushe na mambo mabaya, alafu mtu aangalie mahali anatoka na mahali anaenda.
Sote tutakiwa kujizatiti ndiposa tuhakikishe kwamba tunaweza kuangamiza uhalifu katika maeneo yetu.